Wafugaji wengi wanafuga kimazoea, wanakosea management. Lakini wakiweza kuelekezwa management nzuri ya kumanage kuku mpaka akue, hakika ni faida tu.
Yapo magonjwa ambayo yanaweza kuua kuku wote hawa ndani ya siku 3.
Kukosekana kwa elimu na taarifa sahihi kutoka kwa wataalamu juu ya namna bora ya ufugaji wa kuku kumetajwa kama moja ya changamoto inayokwamisha ufugaji nchini kushindwa kufikia malengo, na wengi wao wakiishia kupata hasara ya kupoteza maelfu ya vifaranga ama kuku. Hayo yameibuliwa na wataalamu waliobobea katika uzalishaji na usambazaji wa vyakula vya mifugo kutoka kampuni ya Bricom iliyopo jijini Arusha, ambapo wamesisitiza umuhimu wa wafugaji kupata na kufuata ushauri wa wataalamu katika ufugaji wenye tija na kuzikwepa hasara. Lakini pia imeelezwa kuwa Tanzania inaendelea kupiga hatua katika kuwa na mwamko wa kuzikabili fursa zilizopo katika sekta ya ufugaji wa kuku ikilinganishwa na miaka michache iliyopita.
Industry inakuwa, kukua kwa industry ndio kunaleta hizo changamoto. Ni kweli wenzetu wako mbali na wanafanya hivi vitu kwa miaka mingi sana, sisi lakini tumeanza kufanya, ila naamini kasi yetu ni kubwa sana, ni kubwa yani kiasi kwamba ndio maana siwezi kuweka pointi ya kuwahi au kuchelewa, kwa sababu kasi yetu ni kubwa, na tukipata miaka miwili mbele tunaweza tukajikuta tunakwenda kwenye parallel line, kwa sababu sisi nchi yetu ni kubwa, na kusema kweli tulikuwa nyuma kwenye hii industry, lakini kadri muda unavyozidi kwenda tunakuwa. Ukija miaka 5 nyuma katika mkoa kama huu wa Arusha, ilikuwa si rahisi kupata mtu ambaye anaweza akafuga kuku at least 10,000, lakini sasa hivi mashamba hapa Arusha tunazungumzia ya 30,000, 26 na kuendelea, ni mashamba ya kawaida kuwepo kwenye hizo, lakini 5 years back hakukuwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaona kabisa tunaendelea na kasi yetu ni kubwa na ni nzuri. Mimi nasema tu kwamba fursa ambazo zipo kwenye ufugaji ni nyingi kiasi kwamba hata tulizozifikia haziwezi kuwa hata 20% au 30% ya fursa ambazo zimekuwepo. Ni naamini kwa tafiti za market ni kwamba licha ya ufugaji huu ambao unauona kwenye Arusha nilivyoelezea unaendelea, bado 60%, 50% mpaka 60% ya mayai ambayo yanauzwa kwenye mkoa wa Arusha yanatoka nje ya Arusha per day. Ni kwamba hatujitoshelezi kama Arusha kuweza kuzalisha. Ni kwamba mfugaji kwanza yeye mwenyewe anapaswa kusearch information za kutosha kuhusiana na ufugaji wake, lakini bado anahitaji usimamizi wa daktari kwa wakati wote ili kuweza kupata ufanisi. Labda niseme tu kwamba ndio eneo ambalo liko delicate kwa mfugaji wa kuku, whether mdogo au mkubwa, kwa sababu ndicho ambacho wafugaji wana miss technical. Na kweli unaweza ukimiss technical, maana yake hata gharama za uendeshaji zitakuwa kubwa, kwa sababu utakosa kupita kwenye njia ambayo itakupunguzia magonjwa shambani, utakosa kupita kwenye njia ambayo inazungumzia ulishaji. Kwa mfano kama hawa layers ni kwamba wanakula kwa kipimo maalum. Kama ukikosa technical means hautawalisha katika kipimo maalum, na usipowalisha kwenye kipimo maalum, kama utawaongezea chakula wataenda na kuwa na uzito mkubwa zaidi, itawaathiri kwenye kutaga. Kama utawalisha chini ya kiwango pia itawaathiri. Nafikiri kulielezea hili ni kwamba kulielezea kwa ujumla wake tu ni kwamba kama utashindwa kupita kwenye njia sahihi, ni kwamba lazima utapata changamoto kubwa, kwa sababu kuku wako very delicate, kwa maana ya kwamba ina maana umekosa technique, sio tu kuchanja, hata zile mbinu za uchanjaji ili uweze kupata uchanjaji sahihi pia zinaweza zikakupelekea kupata hayo magonjwa na yakakupa hasara kubwa. Lakini unapokuwa unapita kwenye njia sahihi, haijalishi kutoka kwa daktari ama kwa wewe mwenyewe kwa kujifunza ama kwa kujifunza kutoka kwa mtu mwingine, cha muhimu ziwe njia sahihi.
Rehema Maeda ni mkurugenzi mwenza wa kampuni ya Bricom Tanzania Limited. Anaeleza ubora wa vyakula vinavyozalishwa na kampuni hiyo vikiendelea kuwanufaisha mamia ya wafugaji kutoka ndani na nje ya mkoa wa Arusha.
Huku akitoa siri ya mafanikio katika ufugaji ni kufuata kanuni tu.
Bricom Tanzania Limited ni kampuni ya Kitanzania ambapo ina makao yake makuu jijini Arusha. Tumejikita katika mlengo wa kijasiriamali kuzalisha vyakula vya mifugo, na katika kuzalisha vyakula hivi tumejikita kwenye vyakula vya kuku, kuku wa broiler, kuku wa layers, kuku wa chotara. Ukifuga pamoja na Bricom unapata huduma zifuatazo kupitia sisi. Kwanza, tuna uwezo wa kukufanyia delivery, tuna huduma za kitabibu ambazo ni free, ambapo wewe utatakiwa tu kutumia chakula cha Bricom. Hizi huduma utazipata free. Lakini pia unapotumia vyakula vyetu, sahau kuhusu harufu bandani, sahau kuhusu kutotesha banda, unakuwa na mazingira safi. Lakini pia unapokuwa na Bricom, tambua kwamba tuko kwa ajili ya kukupunguzia gharama. Tunasema Bricom kwa matokeo chanya, gharama nafuu. Kitu cha kwanza, si kweli kwamba ukiingia katika ufugaji unapata hasara. Hasara itakuja tu endapo hautazingatia yale yaliyo muhimu kwenye ufugaji. Lakini unapokuwa na timu nzuri na chakula kizuri, kwa mfano sisi tuna technical team ambayo itakupa support kuanzia day 1 kifaranga kimeingia bandani mpaka kifaranga kinaanza kutaga au mpaka kuku wa broiler wanapouzwa siku ya 28. Hiyo support yote tutakuwa unaipata kutoka Bricom. Kwa hiyo tunaweza tukamwambia mfugaji, sahau kuhusu hasara. Hasara labda uitake wewe mwenyewe, lakini sisi kama Bricom tunaamini katika kufanikiwa na tuko kwa ajili ya kumuinua huyu mfugaji aweze kufanikiwa. Tunajua tatizo kubwa la wafugaji ni knowledge kuhusu kuku, na Bricom itakufundisha kuku ni nani, kuku ana tabia zipi, magonjwa ya kuku na kila kitu utakifahamu kupitia technical team yetu.
Hiyo knowledge katika kuhusu kuku, unafikiri changamoto gani ipo kwa wao wafugaji ambao inafikia hatua mpaka wanafeli?
Changamoto kubwa ni management. Wafugaji wengi wanafuga kimazoea, wanakosea management. Lakini wakiweza kuelekezwa management nzuri ya kumanage kuku mpaka akue, hakika ni faida tu.
Faida ipo nyingi. So faida ya kwanza kwamba unakutana na mfugaji hajui kufuga. Kwa hiyo ukimfikia direct na ukifika ile sehemu ya bandani kwake, ni rahisi sana kutatua tatizo lake, kwa sababu kuku haongei. Obviously lazima ufike sehemu ambayo ni muhimu ili uweze kujua kabisa huyu mtu ana changamoto gani. Na pia ukifikia pale unaweza kumuelekeza namna ya kufuga au wapi anapokosea, maana kuna changamoto nyingi sana za management wanapokosea. Kwa hiyo wanapokosea pale lazima ufanyeje? Uanze kuwasaidia kwamba kuna hiki kwa kumuonyesha kwa vitendo, sio tu kwa kupigia simu kwamba kuna hiki kuna hiki, hapana. Unatakiwa ufike pale ili umuelekeze kuanzia chini hadi juu hadi mpaka atakapopata ile faida ya kufuga.
Mama Twilumba Ulaya maarufu kama Mama Kuku pamoja na Baltazari Mchome ni mmoja wa wafugaji wakubwa wa kuku kutoka mkoa wa Arusha, wakiwa ni wanufaika wa vyakula bora vinavyozalishwa na kampuni ya Bricom. Hapa wanaweka bayana nini siri ya urembo na wao kuwa na mafanikio katika ufugaji wao.
Nafuga kuku wa layers kama mnavyoona, na kwa kweli ufugaji unalipa kama ukizingatia na ukiwapa chakula bora. Huu ni ufugaji wa kuku wa kisasa ambao nanufaika kwa kupata mayai, inasaidia katika kipato cha kila siku. Kama unavyoona ni wa kisasa, nawapatia chakula bora ili niweze kupata mafanikio. Maana kuku usipowapa chakula bora hawezi kupata mafanikio bora. Kwanza kabisa naanza kuwapa chick mash, tunakuja na hapa grower, alafu mpaka hapa alipofikia wanapata na tunatumia layers. Kwa kweli nimepata mafanikio makubwa tu, namshukuru Mungu kwa sababu nimeweza yananisaidia kuendesha maisha yangu, inanisaidia kuweza kulipa vijana wanaoangalia katika mradi huu. Kabla ya ufugaji nilikuwa najishughulisha na mambo mbalimbali, nilikuwa nimeajiriwa, lakini baadaye baada ya kuingia kwenye ufugaji nikaamua kujiajiri mwenyewe. Ufugaji ni gharama kwa sababu hamna kitu ambacho hakina gharama, lakini kama ukifuata kanuni zinazotakiwa katika ufugaji haina gharama yoyote, kwa sababu kuku wenyewe wanafikia hatua wanajiendesha wenyewe. Faida za kusikiliza wataalamu imenisaidia kuepukana na vifo visivyokuwa na sababu, kwa sababu inalazimu kufuata taratibu zote ambazo Zinatakiwa katika ufugaji ili kuepukana na magonjwa ambayo sio ya lazima katika banda na kuzingatia usafi wa banda lako. Lakini pia kutumia chakula ambacho kinastahili kwa wakati na muda husika. Mimi binafsi nasema chakula hicho kimenisaidia sana. Chakula cha Bricom kimenisaidia kwa sababu hapo awali nilikuwa natumia vyakula vingine, lakini baada ya kujiunga na Bricom imenisaidia na nikaweza kuendelea kutoka katika wale kuku wachache ndio kwa nao mpaka sasa hapo unapoona, kwa sababu ya ubora wa hicho chakula. Inakuwa mwarobaini kwa sababu endapo utajikita katika ufugaji bora wa kufuata kanuni, utakuwa huna sababu ya kuajiriwa tena, kwa sababu utakuwa unajiendesha mwenyewe na umejiajiri mwenyewe, unaweza kupata kipato ambacho kinatosheleza, kwa sababu ukifuga kisasa na kwa kutumia chakula kilicho bora.
Sasa hivi nina miezi, kuna kuku wangu ambao wana miezi miwili toka wameanza kutaga, na chakula chao tulianza toka day ambapo kuku wangu wana miezi 5 kwa ajili ya kujitayarisha kutaga. Kwa hiyo tukaanza kuchukua chakula cha Bricom nikakitumia, na tulianza wakati yai moja linapatikana, lakini kwa muda wa mwezi mmoja na nusu production iko karibu 86%. Yeah. Kwa hiyo tunajua mpaka miezi 3 tutaweza kupata ile 95% mpaka 99% ambayo inahitajika. Yeah.
Ukiwakaribisha Watanzania wana Arusha, kama kuna kuku nauza mayai waje.
Napenda niwakaribishe wateja wanaohitaji mayai. Ukitaka kufika Mateves, jina maarufu ambalo linatumika hapa ni Mama Kuku. Ukinitafuta kwa Twilumba huwezi kunipata, lakini Mama Kuku utanipata, watakuleta moja kwa moja. Hata mtoto mdogo ukimwambia nataka kwenda kwa Mama Kuku, wanakuleta hapa kwa Mama Kuku.